Sifu Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Mungu.
Anapiga tena. Okay, sawa. Chukua peni na karatasi tuendelee sehemu ya 78 ya mawazo. Kwa mradhi kwa kuchelewa kidogo tu, sio mbaya, lakini Mungu ni mwema, tuko hapa mpaka tutapotimu pale saa 4 kamili za asubuhi. Dokta, habari yako na habari ya asubuhi?
Salama brother Jimmy, habari za kwako?
Njema kabisa.
Bwana apewe sifa. Tulikumiss last Sunday.
Yes.
Karibu mwanangu, mzima kabisa.
Asante sana baba, nipo salama kabisa, sijui wewe.
Yeah, salama kabisa, Bwana yu mwema.
Karibu tena.
Amen. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tunaongelea mawazo, na wiki iliyopita kwa msaada wake muumba wetu tulikuwa tunaongelea kuhusu, tunaendelea kuongelea thought circuit, inavyotembea mawazo, mtiririko wake, nyanja hiyo tunawekaje sawa ili mawazo hata yakiwa spontaneous yasiweze kutuangusha, kwani kama tulivyo hapa, mwanadamu yeyote, wewe ni medium by nature, una link na waliokufa whether we like it or not, waliotangulia mbele ya haki na sisi tuna link. Kwa hiyo unaweza kama ulikuwepo na wao waliotangulia katika mbele ya haki, unaweza ukawaota kwenye ndoto zako, unaweza ukawakumbuka, unaweza ukawafeel pia, inategemeana na dimension ya connectivity iliyopo kati ya wewe na para na ulimwengu ambao ni parallel. Alafu sisi sote tuna uwezo mkubwa mno. You know Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, kwa miaka mingi watu tulikuwa tunadhani kwamba roho ndiye anayetegemea miili yetu. That's not true. Mwili unategemea roho. Pasipo na pumzi, mwili huu umekufa. Ni example ambayo ni very simple. Roho ni muhimu mno, ndiye anayo drive mwili. Kwa hiyo mwili huu, influence kubwa inayo drive mwili sio vinavyoonekana kwa macho. Mawazo hayaonekani kwa macho hadi yatekelezeke, na mawazo yakitekelezeka kwa ridhaa ya muhusika, mawazo haya yanaitwa satisfactory, yanaleta ridhaa pia. Ukifanya jambo lolote kwa ridhaa, utapata ridhaa. Mambo ambayo uridhishwi nayo, mambo ambayo uridhiki nayo ni yale ambayo ukuyafanya kwa kuridhia. Ukifanya chochote kwa ridhaa, matokeo yake yataridhisha. Yawe chanya, hasi, yataridhisha kwa sababu ulifanya kwa ridhaa. Na palipo na ridhaa, uhuru wa kuishi unapatikana. Uhuru sio kuwa nje ya jela, ndugu mtazamaji, kwani kiukweli kabisa kisaikolojia na falsafa ya kuishi, asilimia kubwa ya wafungwa wako huru kuliko wanaotembea mtaani kwa uhuru wao wa kuenenda. Kifungo ni pale ambapo unazunguka pale pale kana kwamba huna uhuru katika utendaji wako, na uhuru huo hauletwi na serikali. Uhuru huo unaletwa na mitazamo ya kwako mwenyewe, muhusika unayeishi maisha yako. Ukipitia matatizo, ukipitia shida, maumivu unayoyapata wewe, hakuna mwingine atakayeweza kupata maumivu sawa na wewe. Ndio maana mtu akifiwa ameumia sana, usimletee maneno mengi ukizani utamfariji. Kisaikolojia ni kumpa pole tu, kwani maumivu anayoyapitia ndio mchakato wa tiba kwake kwa shida hiyo aliyopata. Naambia tu pole, badala ya kuja ilikuwaje, alipata shida gani, aliumwa sana, unamuumiza.
Unaongea.
Hata ulete mistari mingapi. Marafiki zake Ayubu Hawakuelewa zana hiyo ambayo sisi tumepata nafuu kwa sababu maandiko yapo. Walilenga kumfariji Ayubu, wakaleta na lawama juu. Ayubu alikuwa anajua yeye amesimamaje na Mungu. Kwa hiyo Ayubu na wao walikuwa na contradiction kubwa mwanzo hadi mwisho. Now tulikuwa tunaongelea zana ya ukamilifu, madai ya ukamilifu. Twataka tuwe kamili. Tulisema hata saa 6 kamili, ukiangalia saa 6 kamili kuna sekunde imeishavuka. Unaposema saa 6 kamili, sio kamili tena,
Kuna sekunde imevuka.
sekunde imeishavuka. Kama sekunde haijavuka, maanake kuna milliseconds imeshavuka. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu wa muda kamili, sio kwa dunia hii. Kimaisha tunavyoishi, miili yetu inaashiria hiyo. Ukila chakula itatoa kasoro, itatoka. Ukitoka, ukiweka, ukitoka ukipata joto, kasoro jasho litatoka. Hatujasema mtu inabidi utengeneze kasoro. Kasoro sio dhamira ya mtu. Mtu anayedhamiria kasoro ni mgonjwa. Ukisema kasoro, ina maana jambo halijafikia kugonga sehemu husika. Mtu alijitahidi, ndio maana tunasema neno mistake. Maanake mtu alimiss take yake, alitake lakini kamiss, alishoot lakini akufaulu, alicheza lakini akafeli, alishindana lakini akafeli. Manake unaweza ukakuta alifanya mistake moja, mistakes moja, mbili, tatu. Hizo mistakes sio dhamira yake, amezamiria kukosea makusudi. Anayezamiria kukosea makusudi anaumwa, ana matatizo ya impairment psychologically, kitabia, kitaswira, huyo hapo ni mgonjwa, na endapo itazidi, huyo hapo haraka atapelekwa hospitali ya vichaa. Utimamu wake utakuwa na tatizo. Ni sana mtu anayepika ana makadirio ya chumvi, kashaweka chumvi, anaongeza tu chumvi, anaongeza chumvi, anaonja, anaona imezidi, anaongeza tena.
Hatari.
Huyo hapo ni mgonjwa, hayuko sawa. Kila kitu tulisema kwa dunia hii, kiasi ndio balance ya utimamu wake mtu. Inategemea uko self-controlled kiasi gani, ili upimike una utimamu kiasi gani. Tuko sambamba hapo?
Vizuri kabisa.
Now tuwafanyaje ili tuweze kupata unafuu katika madai ya ukamilifu? Kwani by nature human being tuna tend kudai ukamilifu, kwa sababu ni zana ambayo ilianzia kwa Adam na Hawa. Hawakutosheka walivyokuwa, walitaka wakamilike, na hadi leo madai yao yanakwenda kwenye mahusiano, yanakwenda kwa uongozi, yanakwenda kwa maisha ya kawaida, yanakwenda kwa madai yao yanakwenda hadi kwenye familia na kadhalika.
Sawa.
Watu tunadaiana ukamilifu, na angalia madhara yake mtaani leo. Ndugu mtazamaji, kasoro zako ndizo zitakazofanya umuhitaji mwingine.
Kasoro zako.
Yeah. Wewe ni daktari, ukipata tatizo la kisheria utamhitaji mwingine ambaye ni mwanasheria. Wewe ni mwanasheria, ukipata tatizo la kiafya utamhitaji daktari wa kimwili ambaye ni mwingine. Katika ulimwengu huu, jambo la kwanza lililomsumbua Adam kumkosesha raha sio kukosa pesa, bali kukosa wa kufanana naye. Alikuwa na kila kitu, wanyama walikuwepo, miti, mito and so on, hali ya hewa nzuri, yuko bustanini, lakini hakuona wa kufanana naye. Fellow, mtu mwingine ni muhimu mno maishani mwako.
Kwa kadiri watu wanavyokosa amani, ukipima vyema mtu anayekosa amani, ukiwa honest maishani mwako, utakuta ni wale ambao hawako in good term na watu, anaishi na watu vyema wakiwa wanamchombeza, wakiwa kwa wanamfeva yeye, lakini mtu akienda kinyume na yeye anachukia, anachukizwa, ataki tena. Manake ndio watu wanaodai ukamilifu. Ugonjwa huo una reflect kwa muhusika mwenyewe, kwani mwenye madai mengi ya ukamilifu kwa wengine, mawazo yanavurugika kwake, kwani ameisha kosea set ya kutuliza mtiririko. Linki ya wewe na waliotangulia mbele ya haki, linki ya wewe na the laws of the universe and cosmic influence, utapoteza balance hiyo, kwani inabidi relativity iwepo, inabidi uendane sana sana na vyenye kasoro. Are we getting that?
Yes.
Ama turudie tuweke vyema.
Turudie hapa. Yeah.
Did you know kwamba mtu anayeishi vyema ni yule ambaye ana relate vyema na wale ambao wako kasoro kimwili katika dunia? In other words, ni wale ambao wamefariki. Mwanadamu yeyote anayejua kwamba kuna siku mwili huu utaondoka katika dunia atapata consciousness ya kuishi wepesi kuliko yule ambaye anaona vilivyopo, waliopo.
Mhm. Mhm.
Tuko pamoja mwanangu?
Mhm. Mhm.
Mtu akiwa anajua one day mwili huu ni wa mauti,
Nitaondoka.
ataongeza thamani kwa utu wake.
Sawa.
Mkao huu nimekaa madarakani, mimi sio wa kwanza.
Mm.
Yule ambaye aliye kasoro katika mkao huu, aliyekuwa kiongozi mkuu kabla yangu mimi, ashafariki, ashaondoka kwenye kiti hichi, mimi nimekalia.
Mm.
One day na mimi tatoka kwenye kiti hichi. Consciousness yake katika utendaji takuwa tofauti na yule ambaye ameona tu amekaa.
Powerful.
Pamoja na mfalme ambaye anarithi utawala, akiwa anakumbuka mimi nimekaa hapa, kama alivyo King Charles, akiwa amekaa anaanza kufikiria kwamba mama yangu Elizabeth alikuwa amekalia kiti hichi miaka, aliondoka, na mimi one day itaondoka. Consciousness itaamuka wepesi kuliko kukaa tu katika utukufu ule. Leo sasa hivi una uongozi labda umetawala, unakanyaga watu, uwajali na kadhalika, unawakomoa kama vile mtoto wa Sulemani alivyofanya na kupoteza ufalme.
Yes.
Kaambia mimi nitawakomesha nie. Baba alikuwa anawahurumia, kisa wenzake wamshauri, wasema wewe ndio umekaa bwana.
Alikuwa anahurumia.
Watu hawakutaka tena uzao wa Daudi kuwatawala, vurugu kaingia. Ndugu mtazamaji, madai ya ukamilifu, anguko kwa Adamu. Madai ya ukamilifu kimaisha, upaswi kuwa na muda nayo. Unafanyaje? Inabidi ujikite katika mkao wa kutambua thamani ya kasoro maishani mwako. Lengo inabidi lielekee kwa ubora badala ya ukamilifu. Ubora katika biashara zako, ubora katika hiki na kile. Na kulenga ubora inabidi ufocus dhaifu ni wapi. Kubali dhaifu, lenga kuboresha dhaifu, kasoro, kisichokuwepo kibiashara katika the laws of economics.
Scarcity, mambo ambayo, vitu ambavyo ni adimu, vitu ambavyo havipo, vilivyo kasoro, ndivyo vinavyoweza kumuinua mtu anayevileta. Mwanamke uliye naye mwenye kasoro nyingi, mwanaume uliye naye mwenye kasoro nyingi, mtoto uliye naye mwenye kasoro nyingi, bosi uliye naye mwenye kasoro, mfanyakazi uliye naye mwenye kasoro nyingi. Ukimuinua huyo, umemboresha kwa kasoro zake. Ukilenga hivyo, utapunguza madai ya ukamilifu kwako, utajipa wepesi wa kwenda, kwani kasi ni wepesi. Kiasi thabiti. Kiasi thabiti, kasi wepesi. Na uwezo ukawa na wepesi usipokuwa thabiti. Kasi wepesi, kiasi thabiti.
Yes. Thabiti.
Ukiwa na kiasi unakuwa thabiti,
Lazima uwe na thabiti.
na ukiwa na uthabiti, kasi inaweza ikawepo na kuwa na wepesi wa kwenda.
Lazima uwe.
Yes brother.
Tuko hapo hapo kwenye kasoro. Ni kuna namna gani unaweza ukaishi na mtu mwenye kasoro?
Maisha ni kuakisi. Ukiwa wewe unadai ukamilifu moja kwa moja uko disqualified, uwezo kaishi na mwenye kasoro. Na usipoweza kuishi na mwenye kasoro, unaondoa umungu wako. Madai ya ukamilifu hayo.
Du?
Mungu yuko Mungu kwa sababu anatubeba tulivyo. Analeta jua kwa ajili ya wenye haki na wenye dhambi.
Okay.
Getting that?
Okay.
Manake usipoweza kuishi na mwenye kasoro, wewe umejiondolea umungu wako.
Okay.
Namna ya kuishi na mwenye kasoro inabidi ulenge wewe kumboresha yeye. Jambo ambalo wanadamu wengi hatujui, hakuna milele katika ulimwengu huu. Mke mume uliye naye one day hutakuwa naye tena. Sio lazima ndoa ishe, lakini mmoja wenu mwili wake uta expire. Watoto, wazazi, ndugu na kadhalika. Kila mwanadamu ana muda. Tungalikuwa tunajua kabisa huyu hapa sio milele na mimi sio milele, tungalikuwa na uhakika kwamba sio lazima muue mtu, lakini mtu asipoamua kwenda kwa uthabiti na maisha anajipunguzia siku. Ndio maana mara kwa mara nawaambieni, bora kuachwa kuliko kuacha, ili universe iweze kustand by your side
Bora kuachwa.
kuliko kuacha, kwa sababu ukiacha ume give up. Asilimia kubwa ya watu, tuwe honest, usimwangalie miaka 2, 3, 5, umwangalie umpime miaka 20. Aliyevunja ndoa baada ya miaka 20 labda amejifunza kwamba alikosea. Akiwa hajajifunza, miserable, maisha yake ni miserable, maisha ya mateso tu, mood yake haieleweki. Sipime watu miaka 5, miaka 6, umpime tu miaka 10, kuanzia miaka 15. Alivunja, yeye ndio alivunja. Aliona kwamba huyo mwanamke hafai, anamtupa nje, anamwacha, anatoroka, anaenda kwingine. Huyu mwanaume hafai, anatoroka. Mwanaume anaenda kazini, anakuta maisha somba, kila kitu, anaondoka na watoto na kila kitu. Mwangalie baada ya miaka 15 ana utimamu kiasi gani? Utasoma chembe chembe za kichaa. Bora mtu akudampu, Mungu akubebe. Universe is stand by your side. Mwingine anasema manyanyaso yamezidi, mateso yamezidi. Ndugu, jambo ambalo tunasahau, ulichagua njia hiyo. Tatizo letu tunaangalia Tumehimizwa sana kwa mambo kuwa kamilifu. Kiapo cha ndoa, nadhiri hiyo, mtu anasema wakati wa shida na raha nitakuwa nao. Manake wakati wa raha hakuna hata haja ya kusema, wakati wa shida ndio inaleta tatizo. Ina maana mtu inabidi ajiandae kwa shida. Ndio maana kitengo maalum kabisa katika nchi, miongoni mwao utakuta jeshi, sio masiara. Jeshi sio siasa. Polisi ni muhimu mno vitengo hivyo, kwa sababu pale watu wanafanya kazi ya kulinda mabaya yakija, wanakabiliana nayo vipi? Ni muhimu mno. Immigration service, mtu gani tunayempokea hapa, uhamiaji, huyu mtu tunayempokea analeta maafa, anafaa, anaendeleza na vipi? Watu wengine angalia maslahi tu, anaonekana bonge la tajiri, atawekeza, atafanya, kumbe anakuja kudestroy. Kwa hiyo inabidi kuwa makini kwa vitonge vyote maalum katika nchi. Ni vile vitengo ambapo system iko macho, mabaya, kasoro zinakopitia, inabidi kuwa macho hapo.
Kasoro zinaweza kujificha hapa mwanzoni zisionekane kwa mtu.
Ukiwa una afiki, kasoro hazitasomeka.
Ndio. Ukiwa unafiki.
Ukiafiki, kasoro hazisomeki
Ila ukilenga kuzitazama kasoro utaziona.
dakika hiyo hiyo, kwa sababu kuna tofauti kati ya kumjua mtu na kuelewa kuhusu huyo mtu. To know somebody and to know about somebody.
Jesus.
Ndo tulipo hapa sasa hivi. Mahusiano yanajengeka pale ambapo mtu unalenga kujua mtu, sio kuhusu yeye, na mawazo yanatiririka vyema ukimjua mtu kama wewe kuliko kujua kuhusu yeye. Ukijua kuhusu mtu, kasoro ni nyingi mno. Mtu yeyote, hata unavyotuona hapa, tumbo zetu zina choo, lakini nobody would ever focus onto that. Lakini ukifocus ku know about, utaanza kwenda na detail hizo sasa. Unaanza kuona tumbo, macho, unaanza kufuatilia details. Unasema the devil is always in details.
Devil
Is always in details.
always iko kwenye detail.
Always. Yani ukifuata details unaweza ukatoka bila kumkuta shetani. Mungu anatupenda tulivyo. Ndugu mtazamaji, about people ni misingi ya mapito yake. Kuna mtu bonge la jambazi, lakini nyumbani kwake ni mama bora, baba bora, ni kaka mzuri mno kwa ndugu zake. Sasa ndugu zake wakikataa kukubali alivyo mwema kwao, wanataka kujua about the person moja kwa moja kwisha. Ndugu, ukijua about people utakataa wote kwa asilimia kubwa. Na we mwenyewe watu wakilenga kujua about you utakataliwa. Yes brother?
So ni vizuri kuto kujua kasoro za mtu.
Unajua kutokujua na kujua ni tofauti. Kujua about, na nataka tuweke clarification hapa.
Okay, fine.
Usipojua kasoro za mtu utaishi naye vipi?
Hilo ni swala jingine.
Yeah. Kasoro kuna zile ambazo ziko obvious,
Okay.
ndio kasoro haswa kwa mtu.
Ndio. Yeah.
Kuna kasoro ambazo ni za mapito yake, makosa alizofanya, aliyofanya na kadhalika.
Naomba urudie tena hapo dokta.
Kuna kasoro obvious, ndio wewe unabidi ulenge.
Okay.
Kasoro za mtu zinavyokuwa present kwako, unalenga kasoro hizo. Manake unapomsoma mtu leo ni byproduct ya mapito yote aliyopitia. Alikuwa muhuni, alikuwa mwongo, alikuwa mlaghai, alikuwa tapeli. Unavyomsoma pale ni seti yake.
Nenda na kasoro hizo deal nazo, kuliko kufuatilia kasoro zake past,
Okay.
makosa aliyofanya in the past. Leo hii kuna magenius wengi tunaowaona hapa. Bill Gates alifanya kosa la kutokumaliza Harvard University, ni kasoro kwake, lakini asomeki na kasoro hiyo
Hasomeki
kwa sasa.
kabisa.
You see that?
Yes.
Kwa hiyo kasoro za mtu ambazo ziko obvious ndo matokeo ya kasoro zake zote. Na kabla, njia pekee ya kusoma hiyo vyema, inabidi ujifunze mwenyewe badala ya kuuliza. Tuko sambamba? Wana mahusiano kwa mfano sasa, watu wakikutana wanalenga kukisi, wanapelekwa na muhemko. Upendo ndugu zangu unaemsha, lakini upendo ni mantiki, kwa sababu mbegu ya upendo ni kiasi, ni self control, kiasi. Kwa hiyo upendo usipowekewa mantiki unakwenda kubaya kabisa. Usipoendesha hisia zako utaendeshwa na hisia, utakuwa kama gari isiyo na breki, isiyo na dereva. Unakanyaga breki, gari haikutii; unapiga honi, gari haitii. Ndio kuendeshwa na hisia zako. Ni hisia zako inabidi uzicontrol. Kumtambua, kumjua mtu inabidi umjue kama wewe. Hata ukiwa unalenga kumtambua vyema, umjue kama wewe, kwani mtu mwingine mwema kwako, mbaya kwa wengine, mbaya kwako ni mwema kwa wengine. Ndio maana watu walioitwa watu mwanaume mbovu, mwanamke mbaya, hafai, waliolewa tena na wanaume wengine na wanawake wengine, waliwaona wanafaa.
Hey.
Mwema kwako,
Mbaya.
Mbaya kwa wengine, mbaya kwa wengine, mwema kwa vice versa.
mbaya kwa wengine, mbaya kwako ni mwema kwako. Yaani ninategemea wewe muhusika. It's all about you, ndugu mtazamaji. Develop zana hii. Kasoro za mtu ziwe kasoro unazojua wewe, sio kasoro nazo unaoripotiwa. Mtu mkarimu kwako labda sio mkarimu kwa wote. Ukichunguza kwa wengine wanamuonaje, wewe utashawishika kuanza kumuona wanavyomuona wengine, wakati yeye hayuko hivyo kwako. Maskini wote tunaoishi nao mtaani wameumbwa na Mungu. Wanaoteseka duniani, wanaoumwa vibaya mno, ameumwa miaka 15, 20 na kadhalika, sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wewe uumwi, una matatizo minor, unaanzaje wewe kuanza kusema Mungu hafai, kwa nini amemwacha yule kule awe na cancer? Wewe una cancer. Utamkuta mtu mwenye cancer anamshukuru Mungu, Bwana Mungu nakushukuru, nilikuja dunia kwa muda, mwili huu unaweza ukauchukua, ni mwili wa udongo, utaweza ukarudi huko na kadhalika. Mwenye cancer anasema hivyo, lakini mtu ambaye hana cancer anaanza kumtambua Mungu mbaya, kwa nini amemruhusu yule awe na cancer, yeye hana. Ndio wanadamu tunavyokwenda. Ndugu, usipo relate katika dunia hii utajifelisha vibaya mno. Mambo yote ya ukweli wa kuishi ni within you, not without. Kumbuka twasema kila leo tunaishi katika ulimwengu nafiki.
Nafiki.
Mtu akivaa suti ni kiongozi na kadhalika. Watu wana matatizo balaa, wengine usiku hawezi kulala, akikaa na yeye mwenyewe mashaka. Wewe unamtamania kwa sababu ya gari anao drive, unamtamania kwa sababu amesha diremba, kashajipodoa.
Mengi.
Wewe ukimtazama unasema kiumbe hichi. Yeye mwenyewe aseme na yeye mwenyewe. Sio mambo tunaoambia watu ndugu, wewe mwenyewe unavyoishi maisha yako. Ondokana na zana hiyo, ndiko tunapogongea msumali leo.
Asante dokta.
Mtu inabidi ufikie hatua ya kuwa honest, kuwa honest na wewe mwenyewe. Mtu yeyote ambaye ni honest hatadai ukamilifu.
Mtu yoyote ambaye ni honest hatodai.
Ambaye ni honest, mkweli, mtu yeyote mkweli hatadai ukamilifu. Wanaodai ukamilifu kwa wengine sio wa kweli.
No?
Bosi mzuri ni yule ambaye anatoa potential iliyofichwa. Mwanadamu yeyote aliyeumbwa na uwezo ndani mwake, nasubiri kutambulika kwake. Kama una wafanyakazi, napenda sana maofisi, nimefundisha wafanyakazi wengi ambao bosi ameinitiate wafanyakazi wake wapewe semina, waelewe angalau maisha. Wanadamu wengi hawanaga tatizo na taaluma, wengi tuna matatizo na maisha yenyewe.
Weka nukta dokta.
Okay.
Weka nukta.
Alafu hatujagusa hata kugusa, ngoja tuweke, tumenogewa.
Weka nukta. Hey, balaha.
Sijaiongelea sasa. Okay, Bwana tujalie.
Next year.
Hatujaongelea namna ya kutengeneza ile hali ya kuafiki, usitawaliwe na ukamilifu. Hata ukikamilisha ujue kwamba haujamaliza. Kwa hiyo panapo majaliwa, wiki ijayo Bwana Mungu atujalie tugonge msumari. Leo tumetiririka, nadhani Bwana alipanga tuongee hivi kwa leo.
Yes, yes, yes.
Kifupi, ndugu mtazamaji, usilenge kujua about mtu, lenga kumjua mtu. Sijasema i-apply kwa serikali, hapana. Ndio maana hata kwa serikali kuna wapelelezi wanaofuatilia. Kujua about ni ufuatiliaji tayari. Uwezo ukamheshimu mtu ambaye unamfuatilia, una mashaka naye. Palipo na mashaka hapana imani.
Hapana imani.
No guts, no glory. Ndoa zote ulizoona zimefanikiwa hazikuanza vyema, hazikuanza kwa ukamilifu. Watu wote matajiri unaowasoma leo waliobarikiwa haswa hawakuanza kwa utajiri mkubwa, lakini walikubaliwa, walipewa kibali. Bora uishi na mtu ambaye yeye mwenyewe akikaa chooni anasema hakuna mwanaume anayeweza kunivumilia kama mwanaume huyu, hakuna mwanamke anayeweza kunibeba kama huyu mwanamke. Hata akikukaripia akiwa peke yake, anajua bila wewe hawezi kuishi, kwani hakuna mwingine anayeweza kumbeba kama wewe. Kwa kadri unavyombeba mtu alivyo, kasoro zake, ndivyo hivyo unavyo qualify maishani mwake. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu atujalie next week tujengane vyema kuhusu namna ya kukabiliana na madai ya ukamilifu. Tuwapenda daima. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani, umoja, uhuru na upendo na hekima kwa viongozi Afrika nzima. Na twakusii ubariki ulimwengu na amani yako kudumishwa. Muumba, twakusii. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. God bless Chomoza.
Today I say that I love you, doctor.
I love you, brother.
Na always I love you.
Amen to that.
Unamwelewa ndugu yangu? Asante. Bwana Ezra, hebu tupe break kidogo hapa. Alafu baada ya break uweze kuendelea na mtumishi wa Mungu dada Wajibu Nabii Olivia. Mungu akupe maisha marefu.
Wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.